Baada ya Diamond kuweza kuachana na Tanasha Donna Oketch, design kama kuna maneno mengi mengi sana ambayo yanakuwa yanazungumziwa baina yao, au sio?
Kabisa.
Lakini wao wanaonekana wako busy kweli kweli kuendeleza maisha yao.
Mm.
Unajua wanasema kwamba hata wapenzi wakishaachana, si ndivyo? Kuna maisha baada ya pale, au sio?
Yeah. Yanaendelea.
Ya, kuna maisha baada ya mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo Diamond Platnumz tunamuona licha ya kwamba kila siku anazunguka katika nchi mbalimbali, lakini bado anaendelea kutusanua kwamba kuna kazi nyingine ambazo zinazidi kuja kibao, au sio?
Kabisa. Mm. Kabisa eh.
Ya, tuliona kwamba juzi aliweza kufanya kitu ambacho kidogo kiliweza kuwastua watu kwenye mitandao, au sio?
Kabisa.
Ya, baada ya kuwaposti wapenzi wake wote na nini, watu wakaanza kuongelea ongelea kwamba kwa nini kawaposti?
Mm.
Imekuwaje tena, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba leo Diamond kaweza kufanya tena kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram kikubwa zaidi ya juzi, au sio?
Kabisa eh.
Na ameweza kufanya alafu akakaa kama dakika 10, sikosei, au sio?
Yeah. Yeah,
Ni kama dakika 10 hivi, dakika 15 alafu akafuta.
akafuta. Mm. Watu wakasema vipi?
Tukajiuliza nini tena?
Mm.
Maana kama tuelewelewi.
Mm.
Kwa nini amefuta yani, au sio?
Alafu akafuta akaposti kitu kingine, au sio?
Kweli.
Maanake alichokifanya ni kwamba aliweza kuposti kipande fulani hivi, picha fulani hivi ya video yake. Yaani inaonekana ni picha ambayo anaifanya ameposti ikiwa kwenye video fulani ambayo inakuja, lakini akaja kuifuta.
Kweli.
Na hisi kuna kitu labda alisema kwamba inaonekana kabisa imevujisha siri, akaamua kuposti picha nyingine moja. Kwa hiyo kwenye hii picha ambayo ameposti imetuonyesha moja kwa moja kwamba hii ni moja kati ya kipande ambacho kipo kwenye video yake mpya ya nyimbo ambayo muda sio mrefu anaweza kaachia.
Nakubali. Kweli.
Kwenye hii picha ukiangalia kuna vitu vingi sana, na video hii inaonekana itakuwa kali sana. Kwanza ukiangalia itakuwa ni video fulani hivi ambayo inakuwa na culture kama ya Kiafrika.
Ya, ukiangalia hapa hivi unaona kabisa kwamba hata mavazi ambayo wameyavaa ni ya Kiafrika zaidi, au sio?
Mm. Mm. Kabisa eh.
Na ukimwangalia hapo Diamond jinsi ambavyo amevaa, wanasema sasa hivi anavaa mabwanga, au sio?
Kabisa.
Ya, watu wanasema kwamba haya mabwanga Flaviana Matata akija kuyachukua itakuwaje, si ndivyo?
Eh, eh.
Ya, lakini ndio pigo za Diamond za sasa hivi.
Yeah.
Unajua haya mabwanga yalikuwa ni mavazi fulani hivi ya zamani, au sio?
Kabisa.
Lakini sasa hivi inaonekana wasanii ndo fashion yao mpya.
Yeah.
Vile vile ukiangalia na mwana mitindo kule, au sio?
Mm.
Ya, huyo naona ameshikilia bonge la kikapu, bonge la kofia, au sio?
Mm. Kabisa. Mm.
Inaonekana ni mwana mitindo fulani hivi ambaye ni unajua sasa hivi kitu ambacho mimi nimegundua kwa Diamond ni kwamba Diamond anafanya video ambazo ni za Kiafrika, au sio?
Tena mweusi. Mm. Yeah.
Yani anafanya video ambazo ni za nyumbani.
Yeah. Unajua kinachotokea ni kwamba yani ile issue ya kuwa kisasa sana imekuwa ni anafanya kila mtu.
Yeah.
Kwa sasa usanii ni kutafuta utofauti. Kwa kwenye kutafuta utofauti ndio maana unamwona Diamond anakuja kufanya kitu kingine kama hiki ambako siku ya leo ameweza kufanya.
Utofauti ya. Ukiangalia mazingira yenyewe ni kama vile yani pamechoka choka hivi, pamechaka chaka, au sio?
Mazingira ya kawaida fulani hivi sana.
Mazingira ya kawaida fulani, lakini ni classic, au sio? Kwa sababu anasema sasa hivi vitu vya zamani ndo vyenye thamani, au sio?
Mm.
Yani zamani sasa hivi wanasema cha zamani ni dhahabu bwana, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira ni kama vile eneo fulani au location fulani hivi ambayo ni ya kawaida.
Mm.
Yani Tanzania walikuwa labda wanauzia hapo mkaa, Tanzania ile magenge ya mkaa, au sio?
Yeah. Mm.
Ya, lakini ni eneo fulani hivi ambalo ni classic sana.
Eh.
Ukiangalia wadada walivyovaa tu mwenyewe unashuhudia kabisa. Ukiangalia hapo kwa pembeni hapo unaona kabisa mdada huyo, si ndivyo, mwenye rangi yake safi, au sio?
Mm. Mm. Kabisa eh.
Ya, lakini ukiangalia tena kule nyuma utaona
Upande wa pili sasa, upande wa kushoto, huku ni kushoto eh?
mdada fulani hivyo wa Kiafrika, au sio?
Eh, mweusi eh.
Ya, mweusi safi, au sio?
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni bonge la video. Na sasa hivi watu wanasema kwamba hawafanyi tena music video, wanafanya movie.
Eh. Mm. Yeah, ukiangalia pia kuna mwanadada fulani hivi ambaye anaonekana na rangi kama ya albino hivi, na ukimwangalia amevaa nguo ambazo zimemfunika mpaka chini, na ukiangalia anavalia kiatu fulani hivi cheusi, unaona, lakini kabisa, lakini hii nguo yake ni ndefu mpaka chini, lakini ameipasua mpaka mwisho.
Kweli. Kiatu cha kizamani hicho.
Yaani ameipasua mpaka kule juu, yani kwenye mpaja, kwenye kona.
Alafu ni ndefu mpaka chini lakini imepasuliwa mpaka juu.
Imepasuliwa mpaka kwenye mpaja, yaani mwisho wa paja, unapojua mwisho wa paja unapoishia kwa mwanamke, ndo sehemu ambako hii nguo ya mwanamke huyu. Lakini ukimwangalia pia kwa usoni huyu mwanadada mwenye rangi nyeupe kichwani anaonekana akiwa na amepaka kama bleach hivi eti.
Yeah, of course, yani rangi fulani hivi ya Kiafrika zaidi, au sio?
Yeah. Mm. Kabisa eh.
Na Kitu kikubwa ambacho sisi tukastukia kwamba hii inawezekana ni video, kwa nini ameifuta?
Yeah, inaonekana ni watu labda, unajua niliangalia jinsi ambavyo watu speed ilikuwa kubwa kuangalia hii hapa. Ndani ya dakika 3 unakuta komenti zaidi ya ngapi?
Ilikuwa comment ndani ya dakika 3 ilikuwa comment 400.
Kama kabisa unajua, na speed ilikuwa kubwa sana ya komenti, lakini likes zilikuwa nyingi mpaka nikajiuliza, kwani muda wote watu wanakuwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond?
Sana sana.
Unajua ni kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza.
Yani mtu anapost hata baada, yani hata dakika 3 hazijaisha, unakuta mtu kuna comment 400 pale. Sasa hawa watu wote wameingia saa ngapi?
Kabisa. Wameingia saa ngapi huko? Na muda wote walikuwa kwa Diamond au vipi? Yaani unajua
Yani mtu akiona pap ana comment na kucomment.
Kabisa kabisa unajua
Yani hata ajiulize mara mbili mara tatu.
Kasha comment tayari. Kwa hiyo ni issue fulani hivi ambayo ni kubwa sana, tukajua kwamba Diamond anaachilia video mpya, na tulichokuwa tunakisubiri ni kwamba baada ya pale angeposti video YouTube, au sio?
Yeah.
Lakini hakuposti. Kitu alichofanya ni kwamba alifuta ile picha, lakini wajanja tukawa tumeshainyaka, au sio? Akaifuta ile picha, akaposti picha nyingine ambayo inamuonyesha yeye akiwa amechuchumaa hivi na nguo yake nyeusi kama kawaida.
Kweli. Kweli.
Alafu baada ya muda sasa akaja kuposti tena picha nyingine ambayo inamuonyesha yeye akiwa kwenye ile video yake ya nyuma ya Jeje, au sio?
Video ya Jeje ile. Akashukuru mashabiki kwamba wanafanya vizuri bwana, video inaangaliwa fresh inatembea.
Unajua ya iko kama namba 3 hivi.
Japokuwa sasa hivi imeshushwa, iko namba mbili, namba mbili. Imeweza kushushwa pale na trending na nini, lakini sio kitu kibaya kwa sababu imeng'ang'ania sana sana wiki na wiki na kitu.
Imeshusha kwenye trend. Imejitahidi sana, unajua imefunga wiki sasa.
Alafu ukiangalia viewers milioni 5 na kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni video ambayo da imetembea sana, imetembea mno.
Ni imependwa sana. Unajua hii video imetembea kwa sababu hata pigo zake ukiangalia mwendo ni kama ule wa nini, ule wa video za Nigeria.
Kweli.
Ndio maana unaona ngoma hii hata Nigeria pia wameipenda sana ngoma hii.
Kweli.
Ni ngoma fulani hivi amazing sana. Sasa hii ngoma pia kitu ambacho ni kikubwa watu wanakitegemea ilikuwa ni majibu kutoka kwa Diamond kuhusiana na penzi lake kuvunjika na Tanasha.
Yeah, of course, kwa sababu ndio kitu asili ambacho watu wanakisubiria. Yaani Tanasha Donna akitoa wimbo, watu watataka kusikia kwamba huo wimbo unahusu nini.
Kauli.
Lakini vile vile Diamond akitoa wimbo lazima watu watataka kusikia kwamba huo wimbo unahusu nini, kwa sababu mada kubwa ni Tanasha na Diamond kuachana.
Kabisa.
Ijapokuwa Diamond bado hajathibitisha kwamba ni kweli wameachana au la.
Kabisa. Labda kwenye hii nyimbo ambayo anaenda kutoa Diamond, labda anaweza kumzungumzia Tanasha kidogo kwenye hii nyimbo, kwenye hii video ambayo inakuja.
Huenda hamna mtu ajuae. Unajua wanasema moyo wa mtu ni kichaka, au sio?
Kabisa.
Ya hatuwezi tukajua kwamba nini ambacho anakiwaza, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuwa na subira. Labda tamko linaweza likatoka na labda wanaweza karudiana kimapenzi. Nani ajuae?
Of course, najua Diamond hajathibitisha, na kama utakuwa unakumbuka pia ni kwamba issue ya Diamond ni kwamba yeye waga haachani, yani haachanagi kwa ugomvi.
Yeah.
Tuseme kwamba labda mtu ambaye anaonekana yuko mbali na Diamond, tuseme labda ni Zari kwa sababu amemwongea vibaya, au sio?
Kweli.
Na ndio kitu ambacho kinamfanya Zari ashinde kurudiana na Diamond. Lakini pia watu wanasema kwamba labda anatamani sana kurudiana na Diamond, lakini ndo kama hivyo Zari hapendi, unajua ni kitu ambacho kinazungumzwa sana.
Ameshindwa.
Kwa hiyo watu wanategemea kuona kwenye ngoma hii mpya Diamond atakuwa ameimba kitu gani.
Yeah, of course, yeah.
Ndo lakini watu tukawa tunaendelea kusikilizia kwa upande wa pili. Je, Tanasha yeye kwa upande wake anasemaje?
Yeah.
Yaani Tanasha yeye amekaa kimya sana. Unajua jana
Sana sana sana. Yaani hataki kabisa kuja, yani sasa hivi yuko busy kweli kweli. Kitu ambacho anakiposti labda ni ile Swahili Beach, au sio?
kabisa. Kabisa anaonekana kwa beach, kula bata, swimming kabisa.
Ya burudani tu kule na nini, lakini yani yuko busy.
Kwa hiyo kwa upande mwingine Tanasha yeye amekaa zake kimya, na watu walitegemea kwamba labda siku ya jana Tanasha angeweza kuposti chochote ambacho kinamhusu Diamond, lakini yeye alichokifanya baada ya kupostiwa na Diamond, yeye kwa upande wake aliweza kuzungumza na kusema tu, wako wapi jamani wale ambao wako single kama yeye wale
Ya, lakini posti nyingine alikuja tena akaposti, akasema kwamba hata chumvi hufanana na sukari.
Kabisa, yani alafu alikuja kuandika kwa lugha ya Kifaransa. Watu wakasema haya ni madongo moja kwa moja yanaenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
Yeah.
Ni kitu ambacho watu tulikuwa tunategemea. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kuona kwamba Tanasha atasema kitu gani. Sasa kwa upande mwingine ndo kama hivyo ambako Diamond sasa hivi yeye ameona atatoa video. Sasa yawezekana akamzungumza Tanasha kwenye ngoma hii ambayo inatoka.
Yeah, inawezekana kabisa, inawezekana.
Kabisa inawezekana kwamba atamzungumza Tanasha mambo ambayo amemfanyia na vitu kama hivyo, lakini tuendelee kusikilizia, au sio? Yawezekana pia wakawa wanatafuta kiki alafu sasa hivi warudiane. Unajua mambo ni mengi.
Ya, mambo ni mengi, wanasema Hii ndo bongo nyoso, au sio? Ya, vitu ni vingi sana, watu wanaonekana wako serious, kumbe ni kiki.
Kabisa, watu wanasema ni mjini hapa bwana. Meja Kunta alikuwa anamwambia mwenzake mjini hapa. Au sio? Kama Meja Kunta alisingizia mpaka kifo, fikiri kina Tanasha anashindwa nini kuachana kwanza kwa kiki. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini ndo kama hivyo. Cha msingi ni kwamba tuendelee kusikilizia tujue ukweli uko vipi. Diamond kwa upande wake anaonekana ameposti kitu kama hicho siku ya leo. Kwa hiyo tusikilizie tuone itakuwa vipi hiyo video ambayo anakuja kuitoa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hiyo? Dropisha comment yako hapo chini, pia gonga like na kusubscribe kwa ajili ya update na mastori kibao.